Kwa majina naitwa Elizabeth Jackson, engineer katika kitengo cha technical hapa katika kituo cha kuhifadhi kumbukumbu National Internet Data Center upande wa network. Karibu katika kituo cha kuhifadhi data kimtandao National Internet Data Center kilichoanzishwa mwaka 2015. Kituo hiki kinatoa huduma mbalimbali, lakini huduma kuu ni kama zifuatazo. Tuna huduma ya kupangisha nafasi, meaning co-location. Then tuna huduma ya pili ambayo ni virtual machine, yani kupangisha kwenye mashine. Vile vile tuna huduma inayoitwa dedicated server ambayo tunapangisha mashine kubwa. Na vile vile tuna huduma ya web hosting, huduma ya tovuti ya kutengeneza na kutunza tovuti. Vile vile tuna huduma ya storage na backup, yani huduma ya kutunza kumbukumbu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na vile vile tuna kitengo cha research and development ambacho kinahusika katika kutengeneza mifumo mbalimbali ambayo inaisaidia serikali. Mifumo hiyo ikiwemo Electronic Revenue Collection System ERCS ambayo inatumika katika kukusanya kodi katika mitandao ya simu. Na hivi sasa tumekuja na huduma ya N-Card ambayo inatumika katika viwanja vya mpira nchi nzima na vile vile katika vivuko vya Kigamboni na Magogoni Ferry. Twende tukaone miundombinu ambayo inawezesha huduma hizi kufanya kazi na kwa namna gani inamnufaisha mteja. Kituo chetu kiko katika daraja la 4 kimiundombinu, lakini bado kinakosa sifa hiyo na kushuka katika daraja la 3 kwa sababu tunategemea umeme kutoka TANESCO tu. Lakini kungekuwa kuna chanzo kingine cha umeme kama TANESCO kingeweza kukidhi daraja la 4 ambalo ni daraja la kwanza katika ngazi ya madaraja ya data center dunia nzima. Kituo chetu kina transformer mbili ambazo ni dedicated zinazopokea umeme katika substation mbili tofauti, na hii yote ni kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa hali ya juu wa umeme. Na vile vile tuna grid ambayo ni overhead ambayo huwa inatumika pindi ambapo transformer hizi mbili zinapokuwa zinafanyiwa service. Transformer hizi zina uwezo wa kuleta umeme ambao una ukubwa wa kVA 2000 kila moja, ambayo ni transformer hii hapa na nyingine ipo katika chumba hicho, naweza tukaona. Hii ni transformer ya pili ambayo ina uwezo sawa na transformer hii ile ya kwanza. Umeme wa TANESCO unapokatika kwa sababu zozote za kiufundi, tuna backup generators ambazo huwa zinawaka na kuendelea kusupply umeme kwenye vifaa vyetu bila ya umeme kukatika, bila ya kusababisha vifaa kuzima. Hivi sasa tunaweza tukaenda kuziona generator hizo na mpangilio wake. Hii ni generator room ambayo ni backup once umeme ukikatika yenyewe zinawaka na kuendelea kutoa umeme. Chumba hiki kina generator tatu, zote zenye uwezo wa kVA 900, zote tatu. Na generator hizi zinakuwa na mafuta muda wote, na once mafuta yakipungua huwa yanajazwa automatically.
Kwa sababu kuna sensor ambayo ina sense mafuta yakipungua then zinajaza. Tutakiona chumba cha pili chenye tenki ya mafuta. Once umeme unapokatika, generator hizi zote huwa zinawaka kwa wakati mmoja, and then zitakapopima mzigo uliopo and then zitaanza kubalance zenyewe automatically, and then itabaki moja ambayo inakuwa na uwezo wa kusupply umeme ambao unahitajika kwenye mzigo kwa wakati huo once umeme unapokatika. Hizi hapa ndo tenki za mafuta ambazo zinajazwa mafuta na magari ya mafuta, and then mafuta hayo yanatumika kujazwa kwenye generators. Once generators zinapokuwa na fuel kidogo, ina send information and then automatically mafuta yanakuwa refilled kwenye kila generator. Kituo chetu vile vile kina miundombinu ya kuzima moto, fire suppression. Yes, kwamba ikitokea janga la moto muda wowote, kituo chetu kiko na miundombinu ambayo inaweza kusaidia katika kuzima moto na kisipate kuwaka moto. Sasa tunaweza tukaenda kuona miundombinu hiyo iliyopo kwa ajili ya kuzima moto. Hiki chumba ni guest room. Kama unavyoona kimejazwa mitungi ya gesi kwa ajili ya kuzima moto, na vyumba vyote ndani ya hili jengo vina mfumo wa kuzima moto, fire suppression system, ambako sasa gesi inapotokea ni hapa kote kumejaa mitungi ya gesi, na vile vile huwa inafanyiwa routine check up kila siku, making sure kwamba inafanya kazi vizuri na hakuna hitilafu yoyote na inatumika once inapohitajika. Katika mwendelezo wa miundombinu ya umeme tunaweza tukaona sehemu inaitwa low voltage room. Umeme wote unaotoka kwenye transformer ambao ni wa TANESCO na umeme unaotoka kwenye generators unafikia kwenye hiki chumba cha low voltage, ambapo kazi yake kubwa ni kufanya distribution kwenye jengo hili, ambapo distribution ziko za aina mbili, ni maeneo ambayo hayahitaji clean power na maeneo ambayo yanahitaji clean power. Kwa maeneo ambayo yanahitaji clean power, umeme unaotoka hapa unapelekwa moja kwa moja kwenye UPS, na tunaweza tukaenda kuziona UPS hizo. Kutokea kwenye low voltage room, umeme ambao unakuwa distributed kuja kwenye UPS ambao ni clean power unafikia kwenye chumba hiki ambacho ni kina UPS. Zinazotakiwa ni tatu, lakini tunazo nne kwa ajili ya redundancy. UPS zetu zina uwezo wa 400 kVA na zina uwezo wa kusustain load kwa muda wa dakika 120, ambao once load ikiwa 100%, lakini as we speak bado tuna 50% ya load. Kwa bado inaweza ikaenda zaidi ya hizo dakika 120. Kwa upande wa miundombinu ya umeme tunakuwa tumeishia hapo. Then sasa tunaweza tukaenda kuona miundombinu ya IT rooms ambako tunawaweka wateja na huduma zingine zinapopatikana. Karibuni. Tumetoka kuona miundombinu ya umeme ambayo tumeona ni mingi sana, na kwa data center 80% ya miundombinu yake ni umeme. Then tuna IT rooms ambako sasa mteja anapangishwa zile huduma zote tulizozitaja na nini zote zinapatikana kwenye zinahifadhiwa kwenye vyumba vinaitwa IT rooms. Hapa tuna IT rooms tatu, tumezigawanya kutokana na aina za wateja.
Kuna wateja wa serikali na kuna wateja ambao sio wa serikali, lakini vyumba vyote vina muundo mmoja, yani same setup. Yes. Na vile vile mteja anapofika anatakiwa aripoti kwenye staging room. Staging room ni chumba ambacho anafika na kuregister vifaa vyake, atapewa inventory form, atajaza. Yote hii ni kwa ajili ya kukeep records kwamba ameleta kifaa fulani, anaondoa kifaa fulani, lazima ajaze. Vile vile tuna special shoes ambazo anatakiwa avae akiwa anaingia IT room. Hii yote ni kwa ajili ya kuzingatia usafi wa chumba muda wote, kwa sababu hata zile dust huwa zinaweza zikasababisha hitilafu kwenye mitambo, vifaa vya mteja. Kwa chumba cha IT kinatakiwa kiwe neat muda wote. Na vile vile mteja anapofika anaweza akapata connectivity za aina mbalimbali kulingana na mahitaji yake. Tuna connectivity za aina nne. Ya kwanza ni dark fiber ambayo inatumika mostly kwa ISP. Naposema ISP ni Internet Service Providers. Sisi ni ISP neutral. Japo our primary ni TTCL, lakini mpaka hivi sasa tuna CATS, tuna Halotel, tuna Tigo, tuna Voda, tuna Simbanet, tuna Liquid Telecom na wengine wanaendelea kuja. Hii yote ni kwa ajili ya kuto kumlimit mteja once anapohitaji huduma kutoka kwa service providers, internet service providers wengineo. Connectivity ya pili ni layer 2 na layer 3. Layer 2 na layer 3 vile vile ni kwa ajili ya mteja based on requirement yake na mahitaji yake. Connectivity aina ya tatu ni internet. Mteja anapata internet once anapoleta vifaa vyake hapa, na kwa kulingana na viwango vyetu vya bei, mteja anapofika anapewa 1 Mbps bure kwa ajili ya ku access mifumo yake, lakini atakapohitaji then itabidi alipie atakapohitaji zaidi ya 1 Mbps. Na vile vile tuna connectivity aina ya nne ni MPLS VPN. This is secured connectivity ambayo nayo tunai offer hapa, mteja anailipia anapokuwa anahitaji huduma hiyo. Yes, na vile vile tuna link kutoka TTCL ya internet ya Mbps 280 ambayo yenyewe ndio ina suffice kutoa internet kwa wateja plus operations zingine zote za hapa ndani ambayo mpaka hivi sasa bado haijawa utilized fully. Kwa hiyo tunaona kwamba hata capacity yetu ya internet bado ni kubwa ambayo tuko nayo sisi hapa data center. Na tutakapoingia ndani tutaona kwamba zile racks zetu ni 42U standard. And naposema 42U standard, tuna zile units ambazo tunatumika kwa kumpa mteja. Kwa mteja atasema anahitaji units ngapi based on the requirement ndo atakachokipata. Tuna standard ambazo ni 1U, half rack na full rack. Mteja anaweza akahitaji U2 au U3, lakini for future tunaweza tukamfanyia reservation kwa muda fulani and then ile nafasi tunaweza tukampangisha mtu mwingine pia. Katika kuunda, yani designing ya miundombinu yetu, tumezingatia swala la redundancy. Yes. Tumezingatia swala la redundancy kwa mteja anapofika kabla hajaleta kifaa chake, huwa tunamsisitiza kwamba alete kifaa chenye dual power supply, kwamba feeder moja inapoenda down nyingine ina pick. Kwa hiyo kile kifaa kinakuwa hakipati downtime, yani hakizimi kwa sababu ya umeme. Lakini vile vile tumezingatia vitu viwili vikuu, security and high availability. Kwa hiyo kwenye swala la high availability tumezungumzia kuna hiyo redundancy. Lakini kwa security tunaanza swala la physical. Kuanzia mteja anapoingia lazima atoe taarifa, aandikiwe permit, atapita, atafanyiwa ukaguzi and then ataregister, then atapata kuingia. That's ni upande wa physical. Na vile vile kiongozi wake lazima awe ana taarifa kwamba taarifa ifike upande wa commercial, then upande wa commercial Waipeleke taarifa hiyo ya ujio wa mteja huyo upande wa technical, then apate mwongozo au usimamizi ya watu wa technical. Mteja anapofika anaingia akiwa ameshajiregister, haruhusiwi kuingia na simu kwa ajili ya security purposes. Atafika lakini chini ya uangalizi wa watu wa technical ambao wako hapa masaa 24 kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, and then atakapomaliza kazi zake ata sign out, then ataondoka. Vile vile mteja anapokuja na vifaa vyake kama ni vikubwa, vile vile tuna cargo lift ambayo ni ina uwezo wa kubeba tani 3 kwa mara moja, na vile vile miundombinu pia bado ina support uwezo huo wa kupokea mzigo mkubwa wa aina hiyo. Hapo tumeongelea upande wa security, upande wa physical, lakini logical tuna multiple layers of security. Once mteja tutakapompa huduma yetu, vile vile tunamhakikishia kuwepo kwa security assurance. Tuna security gadgets kadhaa ambazo ziko hapa ambazo tumeziconfigure in multiple layers kwamba hata kama ikitokea akitaka ku attack data za mteja, akipenetrate kwenye layer ya kwanza, lakini hataweza kufika layer ya pili wala layer ya tatu. Kwa hiyo mpaka hapo data za mteja zinakuwa ziko salama kwa upande wa logical. Hayo ni machache kuhusu IT rooms. Kituo chetu kina offer services kwa masaa 24. Kwa hiyo tuna kitengo kinaitwa NOC, Network Operating Center, ambacho kitengo hicho kina watu ambao wanakuwepo masaa 24 katika kufanya monitoring ya different parameters ambazo zimekuwa set kwenye miundombinu yetu. Kitengo hiki kina tools tofauti tofauti ambazo zina monitor miundombinu ya umeme na miundombinu ya upande wa IT na jengo zima kwa ujumla. Yote hii kuhakikisha kwamba ikitokea hitilafu yoyote katika miundombinu, taarifa inatolewa haraka na kufanyiwa kazi. So baada ya kuona miundombinu mbalimbali iliyopo hapa data center ambayo inawezesha kupatikana kwa huduma zote zilizotajwa, tunawakaribisha sana watu wote, wateja wetu wote ambao mpo Sabasaba, mnaposikia muweze kufika na kupata huduma hizi. Vile vile kuna faida mbalimbali zinazopatikana once mtu atakapopata huduma zetu za hapa data center. Kwanza kuna OPEX na CAPEX, kwamba mteja hana haja tena ya kununua vifaa kwa ajili ya kutunza data zake. Ana uwezo wa kufika na kupatiwa kifaa au kupatiwa platform ambayo itaweza kumsaidia yeye kuendesha operation zake. Na vyote hivi vinapatikana kwenye huduma zinazopatikana hapa kama zilivyotajwa hapo mwanzo. Na vile vile mteja anakuwa na uwezo wa kupata data kubwa, kuweza kutunza data kubwa. Vile vile anakuwa na uhakika wa usalama, yani data security, na vile vile anakuwa na assurance of disaster recovery, yani once disaster inavyotokea, kwa kuwa atakuwepo hapa, sisi vile vile huwa tuna backup yetu sehemu nyingine tofauti na hapa, kwa hiyo bado data zake zinakuwa ziko salama, hazitapata madhara ya aina yoyote endapo kutatokea na janga lolote ambalo linaweza zikasababisha data kuharibika ama kupotea. Kituo chetu cha kuhifadhi kumbukumbu kimtandao, yani National Internet Data Center, kimepata mafanikio ya kujulikana ndani na nje ya nchi. Wamepatikana wateja wengi na wanaendelea kufika kuendelea kupata huduma, na vile vile wamepata kuona faida ya kutunza data zao wakiwa nyumbani, yani wakiwa Tanzania na sio nje ya nchi. Zimeonekana faida ni kubwa sana. Na vile vile kwa upande wa research and development, kituo chetu kimeweza kufanikisha kuunda mifumo mbalimbali kama mifumo ya ukusanyaji mapato Ambayo imeungana na TRA, na vile vile kuna mfumo wa RITA, vile vile kuna mifumo ya NCARD, tiketi mtandao na mifumo mingine ya elimu ambayo inaweza kusaidia kupata taarifa ambazo ni za uhakika. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana sana sana. Karibuni sana NIDC. Unaweza mkatutembelea kwenye banda letu la Sabasaba Karume namba 24 kwa ajili ya kupata maelezo na kuuliza maswali zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.